Vijana wakidai haki yao, ati vijana ni wakora. Vijana wakidai haki yao, ati vijana ni Mungiki. Hatutaruhusu jinamizi ya ambao mnataka kublackmail Mheshimiwa Maina Njenga. Hatutaruhusu jinamizi ambao mnataka kufanya kwamba ati Maina Njenga ni Mungiki. Hizi ndio siasa wala akina Gachagua, akina Mheshimiwa Raila Odinga, akina Mheshimiwa Ruto wanatumia kila nyakati kublackmail vijana. Wa kwamba vijana wakiungana pamoja, hao vijana ni terrorists. Hao vijana wakiungana, ati hao vijana ni waezi. Hao vijana wakiungana, ati hao vijana ni wanyang'anyi. Ati hao vijana wakiungana, ati hao vijana ni wahalifu. My friend, sisi tunatambua chama ni moja hapa Kenya, Mheshimiwa Maina Njenga. Na hapa tutabanduka. Wewe kama unapiga siasa yako ya Mungiki, Mheshimiwa Riggy G, unazidi kupoteza. Kwa sababu siasa ambayo mnajua ni siasa ya ukabila na siasa ya jinamizi. Angalia saa hii, wengi wa Kikuyu wanasema ati tungesikiza Uhuru Kenyatta tungechagua Raila Odinga, kwa sababu mliambiwa Raila Odinga ni mtu ya kuharibu biashara yenu. Kwa nini sasa mnalia? Hizo ndio siasa hatutaki. Na siasa ya 2027 ni siasa ya mambo ya mageuzi, ni siasa ya sera. Kama una sera, hakuna mahali unaenda. So sisi kama vijana, kiongozi ambaye tunatambua kama chairman ya vijana hapa Kenya, dunia, Kenya mzima ni Mheshimiwa Maina Njenga. Na hapo tutoki na tubanduki. Na wewe ambao unataja ati Maina Njenga Mungiki, taja for your own risk na utaje kwa nyumba yako. Usitaje mahali kuna watu, kwa sababu tutakushika na tutakuuliza, tuambie Mungiki ni nyama aina gani, na kama utashindwa utajua kwa nini kuku huwa haendi haja ndogo. Asante sana, Mungu awabariki.
Asanteni, asante.